Naitwa Edith Mabena Senga, mimi ni program officer wa Social Behavior Change Communication. Kwenye bonanza hili mimi ni mratibu wa hili bonanza katika halmashauri ya Singida. Na hapa tulipo, uwanja huu unaitwa uwanja wa Malolo. Hapa bonanza linaendelea. Lengo la bonanza hili ni kukusanya vijana kwa pamoja, kuwapa elimu, kuwapa huduma za upimaji wa VVU na vile vile kupata elimu kuhusiana na matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo wanapata huduma ya kupima, wanapata huduma ya kutumia ARVs na vile vile kuwa waadilifu katika utumiaji wa hizo dawa. Vile vile wanapata huduma ya upimaji saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo huduma zinatolewa hapa na watu wanajitokeza kwa wingi kupata huduma hiyo. Vijana wengine pia wanakuja kwa ajili ya huduma ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo huduma inatolewa hapa. Kuna huduma ya chanjo ya COVID iko hapa. Kuna elimu ya lishe, jinsi gani vijana wanatakiwa wapate lishe bora. Lishe bora ni nini? Wataalamu wako hapa na wanatoa elimu. Vile vile tunapata elimu kulingana na magonjwa yasiyoambukiza. Tunajua vijana wanakumbwa na mambo mengi, magonjwa yasiyoambukiza yanawashambulia. Sasa tunasema kwamba ili kuwafikia vijana, huwezi kumfikia kijana kwa kumpa elimu tu. Kwa hiyo elimu inaambatana na michezo. Kwa hiyo michezo inakwenda sambamba na elimu pamoja na huduma za upimaji. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote katika viwanja vya Malolo, katika eneo hili la Mtinko, waje wapate huduma za afya. Lengo ni kwa ajili ya vijana, lakini mtu yoyote akifika hapa hatumwachi nyuma. Kuna vijana pia tumeona wa chini kuanzia miaka 10 mpaka 5, nao tumewatengenezea programu yao. Wanapata elimu ya ukatili wa jinsia. Japokuwa nilikuwa sijaitaja mwanzo, hiyo elimu pia ipo. Mambo ya ukatili, kuna deski pale, wataalamu wa mambo ya ukatili wa jinsia wanatoa huduma. Kwa hiyo hatujawaacha na hao watoto, wanapata huduma pia. Kwa hiyo niwakaribishe wote wakazi wa Mtinko, eneo hili la Malolo, wafike katika eneo hili, na Jumamosi tutahitimisha zoezi hili. Na mgeni rasmi kwa bahati ya pekee tumepata mganga mkuu wa serikali atakuwepo nasi hapo. Kwa hiyo tutaanza Jumamosi mapema, tutacheza fainali, tutatafuta mshindi, zawadi nono zitatolewa kwenye mpira wa miguu, kwenye mpira wa pete netball, vile vile kwa ajili ya wale watoto ambao nao wameonekana muda mwingi wako hapa uwanjani, nao pia zawadi zao zimeandaliwa. Karibuni sana. Afya na michezo vinakwenda sambamba. Afya yangu, maisha yangu.
Kwa jina naitwa Kichere Chacha, ni mwalimu wa shule ya sekondari Mtinko. Tuko hapa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Malolo. Tumetembelewa na wageni kutoka Wizara ya Afya, wamekuja kutuletea tamasha linaloendana sambamba na masuala ya afya, upimaji wa afya na ushauri na namna mbalimbali jinsi ya kuishi katika mazingira yetu. Tuna tamasha limekutanisha vijana mbalimbali vijiji vya jirani vya kata ya Mtinko ikiwemo Malolo, Mtinko yenyewe, vijiji vya jirani kama vile Matumbo wamekuja hapa, tumekutana hapa kwenye tamasha hili. Vijana wanacheza mpira na mchezo aina mbili, na mchezo wa mpira wa miguu kwa wanaume na mchezo wa mpira wa mikono kwa wanawake ama netball. Faida ya michezo kupitia tamasha hili ni kuweza kuimarisha afya za wananchi wa kata hii ya Mtinko, lakini kuwaleta pamoja vijana na watu wazima na wanafunzi wapo wamejumuika hapa. Lakini pia faida nyingine ambayo tumeipata kwenye tamasha hili ni pamoja na upimaji wa afya ambao unafanyika kutoka kwa wataalamu wa afya kutoka Wizara ya Afya, wanapima magonjwa mbalimbali. Kuna zoezi la kuchangia damu, lakini pia kuna huduma za ushauri nasaha, ushauri wa namna nzuri ya vyakula gani vya kutumia kwa ajili ya kuboresha afya. Tumepata faida nyingi sana kupitia tamasha hili.
Kwanza mimi natoa shukrani kwa hao waliojitoa kutufundisha kuhusu elimu ya jinsia, kwa sababu kwanza elimu ya jinsia tukifundishwa inampa ile mtu kujitambua, kujua kwamba mimi ni nani na natakiwa kufanya nini. Hii elimu ya kijinsia tumepatiwa kwa sababu gani? Ili tuweze kujitambua sisi kama sisi. Kwanza tujue madhara ya kwanza nini usipojiamini wewe kama wewe. Kwa mfano umefanyiwa ukatili, ukakaa kimya, maanake hilo tayari Ukipatiwa elimu ya kijinsia itakusaidia kwamba kuna nimeelekezwa kwamba nipige namba fulani 100, kwa mfano tunaambiwa 116. Ukipiga ile namba 116 inakusaidia kwamba kutoa taarifa kule ili watu wajue ya kwamba kuna sehemu fulani kuna tatizo hili kama hili.
Kupima afya ni kitu ambacho ni kizuri kwa sisi vijana, kwa sababu tuna matatizo mengi ambayo yanatukumba, labda magonjwa kuhusu akili na mengine ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukizwa katika vijana, ambayo mengine yanajulikana, mengine hayajulikani. Kwa hiyo kupima afya katika sisi vijana, na washauri wao wanaenda kupima afya hata kwenye vituo vya afya, hata kama na ustawi wa jamii kama hivi haujafika kwenye vituo mbalimbali vya afya, zahanati na hospitali wakapime. Lakini pia kuhusu michezo na washauri vijana wenzangu kuhusu michezo, kushiriki katika michezo mbalimbali. Hata kama wazazi wengine nyumbani hawaruhusu watoto kushiriki katika michezo mbalimbali, lakini hilo linatakiwa kutoa taarifa, lakini pia kuendelea kushiriki katika michezo.